Atakayestuka usingizini usiku wa saa 6 au saa 7 usiku au saa 8 usiku au saa 9 usiku, man taara min al-lail, atakayestuka usingizini. Kuna wengine huwa tukilala tunastuka ama tunastushwa ama jambo fulani unajikuta usingizini tumeamka. Mtume akasema atakayeshtuka usingizini, faqal, kisha akasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma qal, kwamba Muislam akiusoma uradi huu, akishausoma uradi huu kisha akasema Allahumma ighfirli, ewe Mungu wangu nifutie madhambi yangu, au daa, Mtume akasema ama akaomba chochote, stujiba, atapokelewa, atajibiwa. Mtume akasema fa in tawaddaa, lakini akiamua kutoka kitandani kwake akaenda akatawadha na akasali, qubilat salatuhu, sala yake itapokelewa. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, unachotakiwa kukifanya ni kwamba ukishtuka usingizini, siku nyingine usingizi unaturuka kwa moja ama nyingine, na usingizi unakuwa unakutoka, siku nyingine unaweza kukaa.
Hakangu mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu kula yaumin, kwa kila siku, mi'atu marra, mara 100, au ziadatan, au ziada au zaidi yake. Walipotaka kupata jawabu masahaba kwa Mtume Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi natamka kabla salati subuhi pale nitakapokuwa nimesali tu sunna, basi semeni maneno haya: subhana rabbil a'la bihamdihi astaghfirullah subhanal azim. Ama mtu atakayefanikiwa katika masala kama haya, na kama itakuwa amemtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli haswa, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu amesema abadan maisha yake hatakuwa ya shida, hata kama itakuwa kuna riski yake imefungwa katika mambo ya kishetani hivi, aidha pengine mambo mbalimbali, pengine kuna nuksi tunaizungumza hivi na hivi, lakini wallahi kama mtu itakuwa kamwelekea Mwenyezi Mungu kweli na ikawa nasali sunna ya kabla asubuhi pale na akatamka matamko haya kwamba subhana rabbil ala bihamdihi astaghfirullah subhanal azim, kwa utaratibu kabisa mara 100 hivi ameipata kwa usahihi. Ama hapo kuna faida kubwa sana katika swala ya subuhi. Moja katika faida kubwa anaipata sehemu hizi, ndio maana ikawa anaendelea.